Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Michael George, natokea Mbagala. Kipekee kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kibali cha siku njema leo. Nipo mzima wa afya. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Pia nimekuja kumshukuru Mungu pia kwa sababu ni desturi yangu ambayo nimefundishwa na madhabahu hii. Nianzie kwenye Ijumaa kuwa na raha, ile raha ambayo mama yetu ambayo ametupa hiyo pa Ijumaa.
Alimwaga, alinyunyuzia, alinyunyiza raha.
Aisee, sijui kama mimi ninavyowaona wazazi wangu hawa na ninavyowachukulia, sio kama nyinyi mnawachukulia kama ninavyowachukulia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ushuhuda huu unaotoa pande zote mbili, askofu mkuu ambaye ni baba yetu na pia maaskofu msaidizi ambaye ni mama yetu, wote wamechangia ndani ya ushuhuda ambao nitatoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza na kiongozi wetu hapa, jemedari wetu, baba yetu askofu. Nilikumbuka nilikuwa ni mwaka juzi, nilikaa kiti ambacho amekaa dada mkuu pale, dada yetu dada Rehema. Alinifuata aliniambia, kipindi hicho dada nilikuwa navaa sandals tu. Dada akaniambia, akanitolea kama mfano akasema, mnamwona huyu Michael? Mnamwona hivi? Huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana, afu watu mtakuja kumshangaa sana.
Anatoa unabii.
Dadi alitoa unabii.
Nabii Rehema.
Yeah.
Aha.
Nikikuja upande wa mama yetu,
Aha. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa Mungu ni wa Mungu.
kwenye upande wa mama yetu hapa kwenye siku ya, kwa kweli mama, Mungu akutunze sana. Mimi Ijumaa nilijisikia vizuri na ile raha ambayo uliotupa hapa Ijumaa, kwa kweli mpaka leo ninayo na bado inafurika ndani yangu.
Na mimi niambukize kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Aha.
Ile raha ambayo nimepata Ijumaa, watu wa Mungu, tumtukuze Mungu sana kwa kutupa wazazi wetu hawa.
Wasiokuja mkesha pole.
Sipotezi muda, lakini ninachokiongea hapa ni kitu kikubwa sana. Mama yetu naye aliniambia kwamba Michael, mimi naona kwako kuna kitu kikubwa sana. Kila siku mama akiniona, hata nikiongea naye, mama aishi kunitamkia hivyo tena na tena na tena.
Mama narudia tena
Kwa kweli,
na Nabii Rehema aliwahi kutamkia tena.
amina baba.
Aha.
Kwa kweli mama, yale maneno ambayo unanitamkia, kwa kweli yule mtu ambayo aliruhusu mimi nipate ile tatizo la kwenda kule Segerea, kwa kweli mama sasa hivi anahangaika. Ile raha ya Ijumaa ile yule mtu inamtesa, sema inamtesa. Kwa kweli ananitafuta, ananiambia jamani, naona aibu, nilimsingizia tu yule kijana nikampeleka kwenye matatizo, natamani nimuone. Ijumaa, Jumamosi ndio jana, leo Jumapili, kutoka kwenye raha ile raha ambayo imeisababisha mpaka yule mtu ananitafuta, ananitafuta kwa gharama zote.
Anatapatapa. Mmebadilishana.
Kipindi hicho mama yetu huwa akiniona ananiambia kwamba Michael, usizimie moyo, Mungu ana makusudi yake kukuleta hapa. Mama hajawahi kupita siku kuniona na mimi tumekaa hivi, nimemsalimia akaacha kuniambia hilo neno, hata baba yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli yule mtu naona tu watu wanakuja leo, anakuja huyu, anakuja huyu, ambaye ni jana yo, anaambia yule mtu bwana anahangaika, anatapatapa, anatamani atakuja kufuata aongee, kwa sababu lile jambo liliniuma, kwa sababu tumeuza hadi kiwanja, tubaki na kiwanja kidogo tu, kwa sababu mimi kusolve tatizo langu, na pia tukadhulumiwa. Mama akaniambia usikate moyo, usikate tamaa, Mungu atakupa zaidi ya hiko kitu. Mama huyu askofu msaidizi. Kwa
Mliuza kiwanja kwa sababu ya matatizo mliopitia.
kweli ilikuwa ni ngumu, lakini imani nilikuwa na hakika na mambo yatarajiwayo ambayo yanaonekana kwa macho. Kwa kweli mimi ile hali nikaizoea, nikaizoea, nikaizoea. Kwa kweli mama, Mungu akutunze sana. Na maneno mengi sana kuongea mama unaonifanyia. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Yule mtu jana wamekuja watu kama wanne wananitafuta, habari yule bwana anakutafuta.
Wanakufuata. Anaomba msamaha.
Kwa sababu naye ni dereva boda boda. Kila anapoenda kwenye kijiwe anamfukuza. Toka hapa, umemfanyia mabaya yule kijana, umemsingizia bure. Kijana ana matatizo haya. Akaenda kwa anafukuzwa, akaenda kwa anafukuzwa. Kwa kweli
Watesi, mtesi.
tumeambiwa tunyamaze kimya, na mama yetu pia anatuambia tunyamaze kimya. Bwana Yesu atatupigania na sisi tutaenda kunyamaza kimya. Mama, Mungu akubariki sana. Kwa kweli namuona Bwana Yesu anavyonipigania. Kwa kweli
Na adui yako anaibika.
ya, kwa kweli ni hicho tu ambacho dada amekuja hapa amesema kwamba mwenye ushuhuda wote aje kushuhudia. Kwa kweli nilipanga ushuhuda mimi kila Ijumaa nashuhudia. Na kweli namtukuza Mungu wa madhabahu hii, ninavyozidi kumshukuru Mungu na Mungu anazidi kufanya vitu vingi.
Haleluya, haleluya, haleluya.